Wakazi wa kijiji cha Laja wilayani Karatu mkoani Arusha ambao ni walengwa wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF wakionyesha furaha yao mbele ya wadau wa maendeleo kutoka nchi mbalimbali wanaofadhili miradi ya mfuko huo waliotembelea ujenzi wa daraja la Laja linalotajwa kuwa kero kwa wananchi. Mjumbe wa kamati ya miradi ya TASAF kijiji cha Laja, Joseph Matia, amesema mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 75 unatarajia kukamilika mwezi Februari mwakani, huku baadhi ya wanufaika wakisema miradi itawezesha kiuchumi na imewapa hamasa ya kupeleka watoto shule, lakini changamoto ni umbali wa shule ya sekondari.
Mpango huu umewanufaisha walengwa, umewasaidia kuongeza mahudhurio ya watoto shuleni, hasa wanaotoka katika kaya maskini.
Shule ilikuwa mbali sana kuota, sasa hivi ile korongo bado, ndio maana tumeomba tusaidike basi na tupate kivuko cha kuvuka kwenda shule ya sekondari.
Mkurugenzi wa miradi ya TASAF nchini Amadeus Kamagenge amesisitiza ushirikiano baina ya viongozi na wananchi katika kuibua miradi inayolenga kutatua changamoto, huku mkuu wa wilaya hiyo Telesia Mahongo akizungumzia mpango wa kujenga mabweni katika shule za sekondari amesema itasaidia kuondoa adha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu.
Na pia viongozi katika vijiji waendelee kuwasikiliza viongozi wanavyowaelekeza na pia kushirikiana na viongozi wa vijiji na kufanya kazi kwa bidii.
Tukaweka mabweni kama tulivyojenga kwingine, kwa mfano Kusmai pale tumejenga bweni, ina maana watoto watatoka huku watakaa bwenini.
Kiongozi wa shughuli za TASAF katika Benki ya Dunia Michelle Zin akizungumza kwa niaba ya wadau wanaochangia fedha katika mfuko huo amesema wameridhishwa na utekelezaji wa mpango ambao sasa unaonyesha kutoa matumaini kwa jamii maskini nchini.
Heard from some beneficiaries and it's really, really a pleasure to see how much they've been able to improve.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.